Ndivyo? Safi sana.
Wanakuja hapa, wanakuja hapa hapa, watapata huduma na
631, 632, 633, 634, 635, 36, 37,
yake.
Scholastica John Pendeza.
Changamoto yoyote?
Enos Bernard Kisungu.
Asante sana.
Hapa tuna daktari bingwa mambo ya kisukari na mifumo ya homoni, Dr. Banduka pia kutoka Muhimbili.
Baba, habari ya kazi?
648, 649, 650.
Wataalamu hapa tena mje.
Huyo mwenyeji yuko tu
Wewe mwenyeji? Mbona simuelewi? Wao ni kazi ya wito, ni kazi ya ibada. Kwa kila siku ukiona mimi nafika hapa, wengine wananifahamu, wengine hawanifahamu, lakini sijaona malalamiko. Sikuambia nakuja. I didn't want you to prepare yourself. Kazi ni mzuri. Nawaambia na siku moja itakuwa
Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awape uponaji wa haraka. Lakini endeleeni kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, amzidishie hikima na umri mrefu, aendelee kutuongoza, tuneemeke zaidi na huduma kama hizi pamoja na maeneo mengine. Na nikiangalia hapa naona kuna watoto wadogo wa kiume na wa kike, na hawa ndio kina Mama Samia Suluhu Hassan wanaofuata. Tuwalee vizuri, tuwatunze vizuri. Niwashukuru madaktari wetu wote mnaotoka mkoa wa Pwani na wale mnaotoka nje ya mkoa wa Pwani, kwa sababu mmejua wananchi ndio kila kitu. Mmekuja kuungana na sisi hapa, tutawapa huduma zote, tutawapa sapoti yote kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hii bila usumbufu.
Ndio kwa jana JKCI. Sasa hivi amko Mloganzila. Ya, nilikuwa juzi nikamwambia Dr. Mzeru kesho. Lakini tumeshakubaliana mganga mkuu. Sio kazi yetu, tuwahudumie kama kwa njia tuwapatie huduma. Tuwarahisishie, kwa sababu wenyewe kuja hapa kwao ni kazi, sio wamepata huduma, basi tuwarahisishie wapate huduma.